Naanza
Nimwambia uwanja ni wako.
Sema nacho.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Vitambulisho vya NIDA vyazua hofu.
Taharuki.
Wananchi waeleza mchakato unavyowakwaza vingi kumaliza muda wake, malipo yahusishwa. Vitambulisho vya NIDA vyazua hofu. Wananchi, sikiliza, atulia.
Nimechoka kwa sababu mimi
Jamaa wanalipa.
Wananchi waeleza mchakato unavyowakwaza vingi kumaliza muda wake, malipo yahusishwa.
Hivi kumbe vina muda.
Vitambulisho expired.
Lakini pia kumbe vinalipiwa.
Maana yangu ni hivi, cha kwangu kwa sababu sijakipata, huenda kinaenda ku expire hata sijakipata.
Muda ushaisha.
Inawezekana.
Kwa hiyo nimesikia umezungumzia swala la pesa.
Pesa.
Kwa kuna namna kumbe nikipate inatakiwa nilipie utaifa wangu mimi.
Pesa. Pesa.
Nilipie
Pesa. Kupata kitambulisho. Lakini kwa mujibu ambacho wameandika Mwananchi gazeti.
Kwa nini hawajatutangazia kwamba vitambulisho vyenu vya NIDA inatakiwa mvilipie?
Liko tangazo.
Serikali ilikuwa bure alisema.
Sasa kwa nini watu wanalipia?
Kutoka magazetini.
Kwa sababu wanapigwa.
Yaani ndio maana nasema hii si issue ya serikali. Wangetuambia bwana vitambulisho vyenu vya NIDA vinauzwa shilingi 20,000.
Twende 10,000 10,000.
20,000.
20,000 hapo ya.
Pesa. Nilikuwa sijaiona.
Wangetuambia, wangetuweka wazi.
20,000.
Unaona watu wanauziwa vitambulisho vya NIDA shilingi 20,000.
20,000. Uraia wako.
Uraia wa kwako.
Sema ngoja kwanza.
Mchakato tuliambiwa ni
Hawa watu hatuwezi jua kwamba ni wale waliochelewa wakati wa hawakuwa serious.
Hata kama wamechelewa, utaratibu.
Weka wazi kwamba nyie mliochelewa tunauza.
Sio tunauza. Utaratibu wetu ni huu.
Alafu wakati ukiniambia sisi tuliochelewa, mimi na wewe nani nilimcheleweshea mwenzake? Wewe ndio unaniambia kama kimetoka, inakuwaje useme mimi nimechelewa?
Kutoka magazetini.
Watu walikuwa wanakaa foleni kuanzia asubuhi mpaka saa
We sio la
Ndo kwanza
11.
saa 11 yani, afu mnapigana kwenye mstari.
tunajidai.
We
Ndo kwanza tunajidai kama afisa wa NIDA.
Mtu anaenda kwenye foleni ya NIDA na wanajidai kweli kweli.
tamba tamba.
Unatamba. Oh, jamaa afisa wa NIDA.
Afisa wa NIDA, sikiliza, watu wanaenda kuchukua vitambulisho pale NIDA, anapiga breakfast yupo kwenye mstari,
Kutoka magazetini.
Lunch.
anapiga lunch yupo kwenye mstari.
Sapa.
Afu ile nini sapa?
Sapa.
Ikiwezekana ingekuwa kuna wangepiga na dina pale.